Amesema serikali ina lengo la kuhakikisha kuwa wananchi wanafaidika na matunda ya serikali yao, ikiwemo kuweka miundombinu mbalimbali, hasa upatikanaji wa barabara za ndani kwa kiwango cha lami. Amesema hayo wakati akitembelea mradi wa ujenzi wa barabara ya Mtambile Makunguu pamoja na kutoa ufafanuzi wa malalamiko kwa wananchi waliopata athari zilizosababishwa na mradi huo.
Niwaombe sana wazee wangu, roho zetu ziwe radhi, ishe huu ujenzi, maendeleo tunayataka, na maendeleo haya si ya serikali. Serikali inatujengea sisi, tunataka kuifungua Pemba sasa kiuchumi. Barabara hii wakipita watu, nina imani humu tutaanza kujenga vilango vya duka, tutaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Wakati tulikuwa tukitaka mahitaji mpaka tuje Mtambile. Sasa nawaomba nikiwa kama wana Mitatuni, na nimesikia maoni yenu kwamba tumeridhia sana, nayachukua nayapeleka kule ndikotumwa, kwamba wananchi hawa wameridhia kupisha ujenzi wa barabara hii.
Kwa upande wa wananchi hao wakionyesha hisia zao, wamesema wameridhia kuendelezwa kwa mradi huo, huku wakiomba serikali kuwa karibu nao katika miradi ya maendeleo.
Sasa wenzetu kwanza watufahamu hivyo jamii. Hatukuja hapa kwa ajili sisi kupinga juhudi za rais, kwa sababu sisi wote tunashukuru Mungu alipokaa mpaka leo maendeleo tunaona, binadamu tukubali yapo. Yapo na yataendelea kuwapo. Na la pili, wametuingiza kwenye madeni ya watu. Hili ndio lilotuumiza kuja tukasimama hapa kuweza kujua mustakabali itakuwaje yule mtu sasa atakubali alichokitegemea, atakachokifanyia tathmini atakipata.
Kala hii miti tuliotoka sasa barabara inadumu mpaka mwisho. Ni sadaka yangu juu ya wazazi wangu na watu wangu wote, ni sadaka tujaria. Na halafu hii barabara tukuja tukiikosa hii, sisi tumeumbuka. Leo angalia, unakuja watu mazikoni huku, kila mmoja tabu. Msikiti ule pale umeshindwa kujenga. Ramani tumeshauchora, nimeshakata kiwanja yote, lakini msikiti umeshindwa kujengeka, hakuna cha kupeleka, hakuna njia.
Na washauri vile vile wale ambao wamefikiwa na ule uharibifu watuunge mkono, waiunge mkono serikali, tushirikiane, turidhiane na hili jambo, tukubali matokeo, tukubali zile hasara zimetokea kama ni sadaka zetu na sadaka za wazee wetu.
Changamoto zilizojitokeza kwa kweli ni wananchi tukukosa kupata ile elimu na mwanzo. Wa IRIS walipokuja kufanya hichi kitu hawakuleta taarifa zile na mwanzo, lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza tukaweza kukaa kitako, tukawatafuta wahusika, tukawapa hizi taarifa na tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa amekaa sawa.
Barabara iendelee, yani kila kitu chetu kiuchumi kiweze kupita kwa urahisi.
Barabara Mtambile Makunguu yenye urefu wa kilomita 4.7 ni miongoni mwa utekelezaji wa mradi wa kilomita 134 za barabara za ndani zinazojengwa kwa kiwango cha lami na kampuni ya Iris Kisiwani Pemba. Kutoka Kisiwani Pemba ni Joha Shaban.